Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umerejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uwe kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali, mchezo ambao tunautazama kwa hisia kubwa ni mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ambao utapigwa nchini Misri, ambapo ni uwanja ambao Uganda wameomba huwe uwanja wao wa nyumbani. Captain Mbwana Samatta amezungumza na kuweka wazi kwamba kambi imeendelea kuwa vizuri, lakini pia walikuwa na mchezo wa kirafiki siku ya leo ambao ubalozi wa Tanzania umeusaidia au umeisaidia timu ya taifa kuwatafutia timu ya kucheza nao katika uwanja wa Misri kwa ajili ya kuweka mazoezi fit, lakini pia kuongeza umakini wa wachezaji. Amezungumza na kuweka wazi ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kiufundi kwa ubenchi la ufundi kulinganisha na kocha wetu alikuwa ni mpya, hivyo tunaamini kupitia mchezo wetu wa kirafiki wa leo tumeweza kujifunza mambo mengi, lakini pia tumeongeza chemistry baina ya wachezaji na benchi la ufundi, lakini pia tunashukuru tumepata matokeo mazuri ambayo yanaendelea kutupa imani kwamba tutakuwa na uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Uganda ambao ni majirani zetu. Katika mchezo huu tukitafuta pointi tatu muhimu zitakuwa ni pointi ambazo zitatupa nafasi sisi ya kuongeza matumaini ya kuendelea na michuano hii kulingana na kundi letu. Mpaka sasa Liberia anaongoza kundi letu kwa alama 6. Kwa hiyo utaona namna gani tunahitaji kuzitafuta alama tatu muhimu za upande wa ugenini ambapo tukiwa Misri, lakini pia tutakavyoweza kurejea katika uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin, basi tutahitaji pia tuzitafute alama tatu ambazo zitakuwa zinatupa nafasi nzuri ya sisi kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa AFCON mwaka huu 23-24. Lakini pia hii mechi ya leo imeendelea kutupa wasaa wa kuangalia namna gani ya kuwa kama wachezaji ambao tulikuwa tunacheza timu tofauti, kuwa na chemistry ambayo itatusaidia, lakini pia wameendelea kuongeza umakini, lakini pia imempa nafasi nzuri kocha wetu kuangalia hizi ya wachezaji kama anavyohitaji, kwa maana kuna mchezaji mwingine huenda kwenye mazoezi ukamwona anahitajika kutumika hivi, lakini kunapokuwa na pressure ya mchezo basi unaweza ukaona namna gani ya kumtumia kusudi awe na faida zaidi kuliko ulivyokuwa ukizania. Kwa hiyo tunaamini katika mchezo huu wa kirafiki ambao tumeucheza leo utakuwa ni mchezo ambao umemfungulia njia kocha wetu mpya ambaye amesajiliwa kwa msimu huu, lakini pia ni kocha ambaye ameweka wazi namna gani anahitaji kujifunza au anahitaji kutufundisha kusudi tuweze kufika pale anapopahitaji. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini pia tumefurahishwa na namna gani tumeweza kuperform, kwa maana sisi kama wachezaji tutahakikisha tunafanya vyema kusudi tuendelee kuweka nafasi nzuri ya kufuzu katika michuano hii, kwa maana tutakaposhinda mchezo wetu wa ugenini dhidi ya Uganda na tukaenda kuzitafuta alama tatu nyingine katika uwanja wetu wa nyumbani, basi tutakuwa tumepata alama 6, atakuwa na jumla ya alama 7, kitu ambacho kitatupa nafasi ya sisi kuwa katika wakati mzuri wa kuweza kufuzu katika kundi hili kuendelea na michuano ya AFCON, ambapo utakuwa ni wakati mzuri, lakini kuwa ni wasaa na sisi wa kupambanua na kuhakikisha tunapambana kuzitafuta alama hizo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaendelea kupambana kusudi tuweze kuwa katika mazingira mazuri ambayo tunaamini yatakuwa ni mazuri kwetu, lakini pia nchi nzima la ufundi. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umerejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno hili, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye. La ziada mimi, until next time. Asante.